Kuwa tarehe 14 mpaka tarehe 20 Tume ya Taifa ya Uchaguzi itafanya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Uboreshaji huu hautahusisha watu wote isipokuwa utahusisha wapiga kura wapya, wale tu ambao hawakuwahi kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Uboreshaji huu utafanyika katika vituo vitakavyotangazwa na tume, na muda ni wa siku 7 tu, hakutakuwa na ongezeko la muda. Kwa maana hiyo, wewe mwenye sifa ya kuwa mpiga kura ambaye umefikisha umri wa miaka 18 na pia ni raia wa Tanzania, na kwamba wewe ambaye una akili timamu, basi zoezi hili litakuhusu. Na wewe ambaye ulishajiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura mwaka 2015 na kadi yako haijaharibika, basi zoezi hili haitakuhusu. Hivi basi, wewe mwananchi, muda uliotolewa ni siku 7 tu, kuanzia tarehe 14 mwezi huu wa 10 mpaka tarehe 20 utatakiwa kufika katika kituo cha kuandikisha wapiga kura ili uweze kupata kadi yako ya kupigia kura. Kumbuka kwamba huwezi kupiga kura kumchagua rais, mbunge na diwani mwaka 2020 kama hautakuwa na kadi ya mpiga kura. Kumbuka kwamba wewe ambaye una kadi na haijaharibika na wala haijapotea, ulijiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura mwaka 2015, basi zoezi hili halitakuhusu.
Wewe Mtanzania ambaye umetimiza miaka 18 na yule ambaye anatimiza miaka 18 ifikapo mwaka 2020, basi anatakiwa aende akajiandikishe.
Lakini tunasema hivi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inahusika na uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Sawa? Haihusiki na vitambulisho vya utaifa, wala haihusiki na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ukija hapa au unapomwelimisha mwenzako, mwambie Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaandaa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Inaboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Kwanza tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi? 14 mpaka tarehe 20 ya mwezi huu.
Kumbuka hili zoezi halina uhusiano wote na uchaguzi unaofuata serikali za mitaa. Sisi tuko katika maandalizi ya uchaguzi mkuu unaofuata mwaka 2020, lakini pia kadi zetu hazina mahusiano yoyote na kadi na vitambulisho vya uraia. Sisi tunatoa kadi za kupiga kura ambazo utashiriki katika uchaguzi ujao mwaka 2020. Wewe kijana Mtanzania wa eneo hili huna sababu ya kuchelewa. Kumbuka kuwa zoezi hili sasa liko mlangoni kwako tarehe 14 hadi tarehe 20 katika mkoa mzima wa Katavi, hususan katika mji huu wa Mpanda. Wote mnatakiwa mjitokeze katika kituo ili mwende mkaandikishwe na muweze kushiriki katika uchaguzi mkuu unaofuata wa mwaka 2020. Kumbuka kuwa kadi yako, kura yako, nenda kajiandikishe.
Mimi kwa jina naitwa Nebert Samuel, ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma ndani ya wilaya mpya ya Buhigwe. Swali langu ni juu kuhusu hao watu ambao wanatoka ndani ya mkoa wa Kigoma. Katika hii nchi ya Tanzania, tukiangalia katika upande ambao watu wanaangaliwa sana ni katika uzao wa watu ambao wanazaliwa katika mkoa wa Kigoma. Nilionalo kwenye upande wa kuandikisha, utakumbana na maswali pale unapoenda kuandikisha. Mara unasukumwa kwamba wewe sio wa hapa na wewe si mzaliwa wa hapa. Unajidanganya kwamba wewe ni mzaliwa wa Tanzania, sio mzaliwa wa Tanzania. Hawa watu mtawasaidiaje?
Kwa hiyo watu wa mipakani, changamoto inayotokea ni kwamba unakuta watu wa nchi nyingine wanakuja katika maeneo mengine wanataka kujiandikisha nao wapate kadi ya kupiga kura, jambo ambalo kisheria hawaruhusiwi. Sasa ukiona watu wanauliza sana maswali, nia yao ni wapata uhakika kwamba wewe kweli ni Mtanzania, sio yule ambaye amekuja kujiandikisha wakati yeye sio Mtanzania. Na ndio maana katika zoezi hili tumehusisha sana watu wa uhamiaji, lakini pia tumeweka mawakala wa vyama. Ukifika kila chama kina wakala wake pale amekaa. Wale maana yake wanahakikisha kwamba wewe ujiandikisha kweli ni mkazi wa eneo hilo, kwa sababu watu katika maeneo wanafahamiana. Ndio maana ukuta maswali mengi wanakuuliza, si kwamba wanakuzuia usijiandikishe, lengo lao ni kupata uhakika kwamba wewe kweli ni Mtanzania.
Mimi nimezaliwa maeneo ya Katumba, mimi sina uraia, naruhusiwa kukata kupiga kura?
Ameshajijibu, amesema yeye sio raia. Wewe raia wa wapi?
Kwa hiyo hana sifa.
Wewe umezaliwa Katumba. Sasa unasemaje sio raia?
Mimi sina viambata.
Kwa hiyo kama unajijua kwamba huna uraia wa Tanzania, umekosa sifa ya kuwa raia wa Tanzania, tafadhali zoezi hili halitakuhusu. Zoezi hili ni kwa ajili ya Watanzania, sifa ya kuwa raia wa Tanzania. 14 mpaka tarehe 20.
Na vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni kila siku kwa siku hizo 7. Hakikisha unafika mapema tangia siku za mwanzo, tusisubiri siku za mwisho alafu tunaonekana kwamba kunakuwa na misururu mirefu, kumbe watu ni wachache. Utafiti umeonyesha siku 7 zinatosha. Ndio maana Tume ya Taifa ya Uchaguzi hatutaongeza siku. Siku 7 kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 20 zinatosha kabisa kuandikisha wapiga kura wote ambao ni vijana ambao wametimiza miaka 18 na wale ambao watatimiza miaka 18 ifikapo mwaka 2020.